Nguvu ya kuishinda dhambi ndani yako imebeba uwezo wa uhuru wa nafsi yako. Mtu yeyote asiyeweza kuishinda dhambi, sio rahisi nafsi yake ibaki imekamilika ndani yake kila wakati. Itakuwa inanyambulika kila wakati, kwa sababu kila unapotenda dhambi, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maanake nafsi yako itakuwa chini ya Ibilisi. Kuna watu wanasema hawajibiwi maombi, hawafili upako, hawahisi nguvu yoyote. Je, wewe umejiandaa kupokea hiyo nguvu? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu anahitaji moyo wako utakasike, uwe na kiu ya kumuona yeye. Kuna wanena kwa lugha hawaaminiki kama wao wanatendaga nini? Dhambi. Maana wakianza kuomba tu, Baba katika jina la barabara, yule hatu mwambie atubu dhambi zake, anasema hapana, mimi asubuhi nimeomba nimenena kwa lugha, mchana nimeomba nimenena kwa lugha, yaani mimi ni tubu dhambi ya aina gani? Bwana yuko pamoja na mimi. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu.